Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mbovu.
Niko na Mama Yanga bana, ushindi wa goli 1-0 mbele ya Ihefu ambaye aliharibu unbeaten yenu.
Mama. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale ndugu zangu Waislamu, asalamu alaikum, ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa hapa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, nimekuja kuangalia mechi kati ya Yanga na Ihefu. Tuna kumbukumbu sana, tumekumbuka mbali na hatimaye leo na sisi tumetimiza wajibu wetu. Tulienda uwanja wa Mbeya tukafungwa goli moja na klabu hiyo ya Ihefu, lakini hatimaye kwa siku ya leo tena na sisi tumetimiza wajibu wetu, na sisi tumerudisha uwezo wetu na sisi kuonyesha kama na sisi hapa hamwezi kufanyaje. Ni kweli kuna kupata ushindi ugenini, kuna kukosa, lakini tukaona hizi nzarau kwanza ilivyofika dakika 80 hivi kama na tukawa mashabiki wengi tushaanza kukata tamaa au suluhu inatuita nini, lakini hatimaye Nabi ni kocha mwenye akili, kwa sababu kikosi kilikuwepo bado. Ujue timu ikimkosa Bangala, Bangala ana nafasi yake, Aucho ana nafasi yake, alafu ukija kumwangalia Aziz Ki naye pia ana nafasi yake, Farid nani Faisali naye ana nafasi yake. Angalia kama hivi Aucho sasa hivi popote alipo anamwangalia Khalid Aucho alipo anamwangalia kwanza Mudathir ya haya basi. Tatizo Yanga si hatuna mambamba. Mchezaji yote anayezingua hatutotegemea katika klabu kumtegemea mchezaji mmoja kama Faisali. Faisali yule ni sawa, naye ana nafasi yake kubwa na alikuwa na mchango mkubwa sana pale kati. Lakini hatimaye tunao wengi pia nao. Yaani kwa Yanga jumla namshukuru kwanza, nampongeza sana Profesa Nabi, naipongeza sana uongozi wa Yanga, nawapongeza wachezaji wangu wote walioshiriki katika mechi ya leo kucheza hapa ndani kwa Mkapa.
Kiwango cha MUSONDA ambaye ameingia kwa dakika kadhaa tu, lakini pia umeshamzungumzia Mudathir. Niambie, umemtazamaje MUSONDA? Unamuonaje kwenye mechi zijazo za Young Africans?
Kwanza mimi mwenyewe ilikuwepo hizo taarifa Msondo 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 Msondo. Lakini hatimaye kwa siku ya leo kwanza hesabu yake ilivyofanyika tu. Alivyoingia kwanza ameingia na kukutana na pasi ambayo ilikuwa ina uwezo wa kuzalisha goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo na ni mchezaji ambaye ni mzuri. Ndio maana Nabi alivyoona kama kuna wachezaji wana na akaona nice ndio tunamtangaza, inabidi naye tumempa nafasi fupi na kati na tena kacheza vizuri tu, tumemuelewa. Kwa hiyo naye tutamtengeneza au tutamweka kwenye chungu cha udongo kama tulivyomchemsha Mayele, naye atakuja kuwa mchezaji mzuri kama Fiston Kalala Mayele. Hatimaye leo anatimiza goli ya 15 katika mastreka wa vilabu vyote Tanzania. Ye mpaka sasa hivi ndio kinara mkuu kwa sababu ana goli 15 akifuatiwa na Moses Phiri goli 10.
Kwa ushindi huu unawapa taswira gani kwenda kuwania ubingwa wa ligi kuu msimu huu?
Yaani kwanza nawapongeza ndugu yangu, akitoa suluhu hapo, akitoa sare, wakumbuke bado umewaacha alama 9, 8 nzima tena. 8 zimesimama. Maana ilikuwepo mpaka sasa hivi tunasema tumewaacha pointi 9. Ila wakizingua, wakitoa sare kesho kutwa Jumatano na Mbeya City. Kwanza sisi tukimaliza hapa tushafunga kwanza na Ihefu. Ihefu ni timu ndogo sana. Ila kuna sheria tatu za mpira, kuna kufungwa, kuna kutoa sare, kuna kushinda. Wao ndio wametuchafulia, ingekuwa sasa hivi tunahesabu sisi tuna pointi ya 56 au ana share. Lakini angalia wametupotezea. Kwa hiyo hata ndugu zetu upande wa pili leo mechi hii leo alikuwa anaomba Mungu angalau itoke sare ili tupunguze zile pointi, wakija Jumatano wakishinda zinabaki 4. Wanajua 4 Yanga akifeli moja tu tayari tutabaki tumeacha. Wakishinda wao wanakuwa wanaongoza tena, tunaachana. Lakini hatimaye Mwenyezi Mungu ametusimamia wananchi. Tumeshinda pointi 9. Kesho wakishinda bado zile pointi 6. Hizi jamani, mashabiki wa Simba 6 zimesimama vile vile. Hizo hapo ndio za ubingwa sasa. Maana hapa sasa hivi tunajiandaa, kesho kutwa sisi tunaenda Singida. Tunaenda kucheza na Singida uwanja wa Lindi. Liti kwao Singida. Hatimaye kule tunaomba Mungu tukatoke hata na goli moja. Yaani si Yanga sasa hivi. Mimi si walaumu timu kwa nini inashinda goli moja. Yaani mimi hata nikishinda goli hili au timu yangu ikishinda goli hii, maana na huu ubingwa mimi nachukua kwa pointi, sio kwa magoli tena. Uizani hapo kilichobaki nini? Mpaka sasa hivi Yanga si tumebakisha mechi tatu za ugenini. Ambayo ni Singida, ni Mbeya City, KMC. Tumefunga mechi zote hapa ndani. Wote ambao mmebaki ombeni Mungu huu uwanja. Huu uwanja tunaomba, yaani tunamuomba Mwenyezi Mungu usiku kucha.
Tunajua kabisa ubingwa japo tutaenda kutangazia Mwanza na KMC kwa sababu ndio wa mwisho. Tunaenda kutengezia huko, lakini lazima mwali akitoka akaribishwe kwanza nyumba kubwa. Hii ndio nyumba wa se.
Hebu na mimi nikushukuru mama Yanga.
Basi tuwatakie wenzetu safari njema Jumatano Mbeya City. Nye Simba msiogope, msiogope timu weni. Kwanza ninavyoshauri vilabu vidogo, msiogope ukubwa wa majina kwa sababu Yanga ni grandi kubwa, Simba ni grandi kubwa, Azam ni grandi kubwa. Acheni kuogopa majina. Yaani mkikutana na Yanga msiogope eti kwa sababu Yanga ni kubwa mnaenda afu mnarudi. Hiyo unaenda hivyo hivyo, yaani mnajitoa mhanga kama wakina Mayele anavyojitoa. Mayele ana uwezo wa kushuka akaenda akachukua mpira mwenyewe afu akaanza kujitengenezea nafasi na mwisho. Kwa sababu vilabu Tanzania mpaka leo vilabu vya chini vinatakiwa yani tunaomba Mungu vipande juu navyo. Maana kila msimu tunaangalia mechi hizi mpaka sasa hivi ndio zinazojulikana hapa duniani, Simba na Yanga peke yake. Je, hiki vizazi vya chini tutafanyaje sasa? Inatakiwa hizi timu ndogo zijiinue. Kama Ihefu ilikuwa tushamweka kabisa X, lakini hatimaye tushamuona mwenendo wake. Kwanza ni timu Ihefu ni timu nzuri. Ihefu ni timu ambayo ina wachezaji wazoefu kutoka vilabu mbalimbali, mpaka imefika hatua amefungwa leo kwa Mkapa goli moja tu na Yanga, na kisha kuifunga timu kubwa kama Yanga. Mbeya ni timu nzuri, naomba waendelee. Kocha wao washaona jinsi wapi walifeli wakati wanacheza na Yanga. Kocha atarekebisha makosa yake na Mungu akipenda wanadai tarehe 27 tena watakuwepo mkoa wa Dar, kwa sababu kuna mechi sijui atakuwa anacheza na Azam, sijui na Ruvu, sijui na, kwa hiyo haina shida. Kikubwa tunaomba Mungu atusimamie tuchukue ubingwa kwa mara ya pili tena.
Shukrani sana.
Asante. Uwezo wetu na si kuonyesha kama na si hapa hamwezi kufanyaje. Ni kweli kuna kupata ushindi ugenini, kuna kukosa, lakini tukaona hizi nzarau kwanza ilivyofika dakika 80 hivi kama na tukawa mashabiki wengi tushaanza kukata tamaa au suluhu inatuita nini. Lakini hatimaye Nabi ni kocha mwenye akili, kwa sababu kikosi kilikuwepo bado. Ujue timu ikimkosa Bangala, Bangala ana nafasi yake, Aucho ana nafasi yake, alafu ukija kumwangalia Aziz Ki naye pia ana nafasi yake, Farid nani Faisali naye ana nafasi yake. Angalia kama hivi Aucho sasa hivi popote alipo anamwangalia Khalid Aucho alipo anamwangalia kwanza Mudathir ya haya basi. Tatizo Yanga si hatuna mambamba. Mchezaji yote anayezingua hatutotegemea katika klabu kumtegemea mchezaji mmoja kama Faisali. Faisali yule ni sawa, naye ana nafasi yake kubwa na alikuwa na mchango mkubwa sana pale kati. Lakini hatimaye tunao wengi pia nao. Yaani kwa Yanga jumla namshukuru kwanza, nampongeza sana Profesa Nabi, naipongeza sana uongozi wa Yanga, nawapongeza wachezaji wangu wote walioshiriki katika mechi ya leo kucheza hapa ndani kwa Mkapa.
Kiwango cha MUSONDA ambaye ameingia kwa dakika kadhaa tu, lakini pia umeshamzungumzia Mudathir. Niambie umemtazamaje MUSONDA? Unamuonaje kwenye mechi zijazo za Young Africans?
Kwanza mimi mwenyewe ilikuwepo hizo taarifa Msondo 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 Msondo. Lakini hatimaye kwa siku ya leo kwanza hesabu yake ilivyofanyika tu. Alivyoingia kwanza ameingia na kukutana na pasi ambayo ilikuwa ina uwezo wa kuzalisha goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo na ni mchezaji ambaye ni mzuri. Ndio maana Nabi alivyoona kama kuna wachezaji wana na akaona nice ndio tunamtangaza, inabidi naye tumempa nafasi fupi na kati na tena kacheza vizuri tu.